Na mabadiliko ya tabianchi yamesababisha ukame na ukosefu wa chakula katika kaunti ya Baringo. Wanawake kutoka eneo la Tiaty wakijumuika ili kujadili masuala yaliyowakumba kutokana na mabadiliko ya tabianchi kabla ya kongamano kuhusu mabadiliko hayo barani Afrika kufanyika jijini Nairobi mwezi ujao.
Pia hata pesa.
Wanawake kutoka Baringo walijumuika kujadili masuala muhimu ya hali ya hewa ikiashiria matayarisho ya mkutano kuhusu mabadiliko ya hali ya anga yatakayofanyika mwezi wa Septemba jijini Nairobi. Wanawake hawa wakizungumzia changamoto zilizowakumba kutokana na hali hiyo.
Kama mama unabambana na hali zako, umeachwa bila chakula, umeachwa bila nini na hatuna hata maji. Sasa mambo ya insecurity inaingililia hapo. Wakati watu wamehama na mifugo wanaenda kuishi na majirani, wanaenda wanasosana kwa mali wananywesha mifugo sababu ya maji, wameenda wakatafuta ama nyasi, wakikutana pale wanakosana sasa na majirani.
Wanawake hao pia waliibua swala la uhaba wa maji ambalo limesababisha hasara kubwa katika kilimo. Swala hilo limechangia watoto wao kupata ugonjwa wa utapiamlo kutokana na kukosa lishe bora.
Kwa sababu ya hiyo prolonged drought, hiyo kiangazi ya muda mrefu sana, na hii mvua ambayo tuwezi tukatabiri ni mwezi gani inanyesha na ni mwezi gani ndio itasimama. So tunapanda wakati hii, baada ya miezi 2 kila kitu inakauka. Ikikauka inaanza tena kuonyesha ni kama inataka kunyesha. Unaenda tena dukani, unaenda kwa vikundi kwanza unakopa pesa, unanunua mbegu, ukipanda baada ya miezi kadhaa hiyo chakula inaisha. So tunapata ya kwamba hii kiangazi imeathiri kina mama sana.
Kwa mujibu wa wanawake hao, serikali haijawapa kipaumbele licha ya uwekezaji na serikali kufadhili miradi ya kukabili mabadiliko ya hali ya hewa mashinani.
Tungeweza kuomba rais kwamba unapochea hiyo kiti ya hiyo mkutano ya wiki ujao utukumbuke kwa maneno ya maji ili tupate kufanya agroecology. Tumefunzwa maneno ya kupanda mboga, kupanda miti, lakini hatuna maji, hatuna mbegu, na pia mahali kwa access hizo mbegu ni mbali kwa sisi.
Kongamano kuhusu mabadiliko ya tabianchi barani Afrika litafanyika kuanzia tarehe 4 hadi tarehe 8 na litatoa nafasi kwa washikadau kujadili na kutoa mapendekezo kuhusu suluhu ya suala ya mabadiliko ya hali ya anga. Joy Pauline, Runinga ya Citizen.